Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Lufunge Michael Kalekwa, ni meneja wa mgodi wa Isonda Gold Miners. Hiyo ni mgodi ambao ulianza takriban miaka miwili na nusu nyuma. Ulianza tarehe 9 mwezi wa 12 2021 mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ulianza kama fomu ya rush, lakini kwa kipindi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye tunaposema miaka mitatu, ni miaka mitatu ambayo imekuwa na faida. Ni miaka mitatu ambayo kwa sisi wachimbaji wa Isonda imekuwa na tija. Ni miaka mitatu ambayo kwa sisi wachimbaji wa Isonda tunajivunia. Ni miaka mitatu ambayo kwa sisi wachimbaji na wamiliki wa leseni hii tunampongeza mama na Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Anthony Peter Mavunde kwa namna ya kipekee, kwa namna wanavyoijali na kuwathamini wachimbaji wadogo wadogo ambao wameweka nguvu katika uchimbaji wao mdogo mdogo katika milima hii ya Isonda. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunamshukuru mama. Tunamshukuru tu si katika upatikanaji wa leseni hizo leseni tatu. Shukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hata kwa uboreshaji wa mazingira kwa wachimbaji wadogo wadogo ambao kimsingi wamekuwa ni chachu ya maendeleo katika ukuaji wa sekta ya madini. Tunaposema sekta ya madini imegawanyika katika nyanja kuu tatu. Kuna uchimbaji mkubwa, uchimbaji wa kati na ule uchimbaji mdogo mdogo. Kwa sisi hapa kwenye leseni yetu tumejikita hasa katika ile session ya tatu ya uchimbaji mdogo mdogo. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumpongeza mama, kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Kwenye kipindi hiki cha miaka mitatu tumeona yako mabadiliko mengi, tumeona ziko tija nyingi ambazo pamoja kwa kushirikiana na mamlaka ambazo zinatuzunguka, Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale, ofisi za madini za mkoa wa Mbogwe kupitia RM wao aliopo ambaye mpaka sasa tunashirikiana naye, kupitia yale maelekezo ambayo yanatolewa eza ya usalama, eza ya uboreshaji, yamekuwa ni chachu ya kutufanya sisi kuwa lulu, yani kuona serikali yetu inatujali, kuona serikali yetu inatulinda. Yani maana yake tunajivunia kuona tunawekeza, tunafanya kazi, lakini still bado serikali inatushika mkono. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, kwa niaba ya watendakazi, kwa niaba ya wachimbaji wa mgodi wa Isonda, tunaipongeza serikali ambayo inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa kipindi hiki cha miaka mitatu tumeyaona mabadiliko makubwa, tumeziona fursa nyingi. Kwanza tunajivunia hata soko la bei ya dhahabu limepanda. Yaani tunaona kwenye kipindi cha miaka mitatu ile bei tu ya dhahabu peke yake imeongezeka, at least imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mtu atakapozalisha akaprocess dhahabu yake, akienda kwenye masoko yanayouza dhahabu, bei ya dhahabu kidogo inaridhisha. Hakuna watu wanaua hela kama kipindi cha nyuma. Hela zinapatikana na watu wanarudisha tena nguvu katika shughuli za uchimbaji mdogo mdogo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kutupatia rais wetu ambaye ni kipenzi cha wengi, ni mnyenyekevu. Mungu ametupatia kwa kipindi hiki, tunajivunia kuwa naye. Kwa hiyo sisi kama mgodi tunayo maombi ambayo kimsingi tunayafikisha. Ombi letu la kwanza ni uboreshaji wa mazingira, kwa mfano barabara za kuingia na kutoka, kwa sababu tunatumia magari katika utoaji wa mawe kupeleka kwenye mialo, kupeleka kwenye processing plant kama vile CIP, vat leaching plants. Kwa hiyo tunatamani kuboreshewa njia, tunatamani kuboreshewa miundombinu ili iweze kusaidia hawa wawekezaji wadogo wadogo wanaochimba mahali hapa, watakapotoa mawe yao kutoka kwenye leseni yetu kupeleka kwenye maeneo yao ambayo wanafanya uchakataji. Kitu kingine ambacho tunaiomba serikali, uboreshaji wa miundombinu ya nishati, hususan umeme. Tunatumia gharama kubwa sana kwa kutumia mfumo wa dizeli, kwa sababu unajikuta kwa siku mtu lese ana karasha 4, na zile karasha 4 zinaweza zikatumia wastani wa lita 200 kwa siku.
Sawa, tuna promote biashara ya mafuta, lakini kimsingi kwenye cost of running gharama inakuwa kubwa sana, inaumiza. Tuiombe serikali kuboresha mazingira ya nishati, hasa nishati ya umeme. Kitu kingine, swala zima la ushirikiano, uboreshwaji sekta mbalimbali. Tunapozungumzia sekta mbalimbali, zile sekta za kiserikali, watu wa afya, idara za maendeleo, kuja kuleta ushauri na saa, kwa sababu tuna watu wanafanya process hapa, ushauri wa kibiashara, kwa ni mabenki kuja kutembea kuangalia, kwa sababu ni fursa pia, wanaweza wakaja wakashauri watu wakasema, kwa sababu tunahitaji mitaji na mitaji unakuta wengi hawana. Kwa hiyo zitakapokuja hizo sekta mbalimbali za kiserikali zitafanyika ni tija hata kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo wadogo wanakopesheka. Tumesikia kuna benki ya wachimbaji, pia ni moja ya mafanikio katika kipindi cha miaka mitatu. Tunaweza tukasema imekuwa ni benki ambayo imeunganisha mitaji mingi ya wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo kupitia benki hiyo sasa tuiombe isikae tu ikawa ni static bank, lazima hiyo ni mobile bank, kuhakikisha inawafikia wapi wachimbaji wapo na wapi wachimbaji wanawekeza, ili kesho na kesho kutwa tuione benki ya wachimbaji ikiwa ni kama benki inayowekezwa na wachimbaji wenyewe. Tuone hata wachimbaji wakienda kuweka fedha zao. Kwa mfano tunaangalia kwenye zonation of mining. Tunaposema Geita, it's a zone of mining. Tunategemea kuona kupitia kipindi hiki rais anashauri au mamlaka zinazohusika zinashauri tuanze kuboresha matawi. Kwa mfano kama Nyang'hwale watengeneze sub branch, kwa sababu kuna mining sectors ipo katika upana zaidi ambapo wachimbaji wanaweza wakajivunia kuwekeza kwenye benki yao. Tunakwenda kuweka fedha let's say NMB, CRDB, lakini tutakapoweka fedha zetu kwenye benki ya wachimbaji tutawekeza pale ambapo tutapata unafuu hata katika form of loans tunapoenda kukopa. Ni watu ambao tunajuana, ni sekta moja, kwa hiyo itakuwa ni tija sana na itakuwa ni nguvu kwa wachimbaji na itakuwa wanajivuna na watatembea kifua mbele. Kwa hiyo tunampongeza mama hata kwa kutufanyia hayo maboresho. Benki si kitu kidogo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaiomba kwa serikali ni uboreshwaji wa masoko ya madini. Tuone yanafanya kazi kwa tija, watu wanapopeleka dhahabu zao bei iwe ni nzuri, kusiwe na overflow ya bei, yani tuwe na mpangilio maalum katika kupanda na kushuka kwa zile bei ambazo zinaelekezwa. Kuna tozo mbalimbali ambazo kimsingi tunaiomba serikali angalau kwa wale unajikuta tunakatwa mirabaha mara mbili. Unajikuta kwenye mawe tunakatwa mirabaha, kwenye dhahabu tunakatwa mirabaha. Tunaiomba serikali watupunguzie at least eneo fulani, yani maana yake tusikatwe kwenye mawe, watu wakatwe kwenye final product, end product ya kile ambacho kinazalishwa, kwa sababu sasa hivi kuna formation, kila mwalo umesajiliwa na kila mwalo una ledger book ambayo inaorodhesha process kwa process ya mtu anapozalisha dhahabu. Kwa hiyo kutakuwa na ile tracking system ya kumtrack mtu kuanzia kwenye production mpaka anapokwenda kuuza ile dhahabu ambayo ameizalisha. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu tunaipongeza serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee sana ilivyoweza kufanya kazi, hasa kwa sisi wachimbaji wa Isonda. Isonda tulikuwa tuna hali ngumu, tulikuwa tunaishi kwenye wasiwasi wa kufukuzwa, lakini sasa tunafanya kazi kwa kifua mbele sana, tunazalisha sana na tunaendelea na kazi vizuri. Kwa upande wa wachimbaji wa Isonda, cha kwanza tunachoahidi, itakapofika sekta au tunasema ile nishati ya umeme, maana yake uhakika wa wateja upo. Kwa sababu nimetolea tu mfano, mtu mmoja ana mashine 4 anaweza akatumia lita 200 za mafuta. Maana yake atakapofikishiwa umeme, maana yake atachangia pato la taifa kwa kulipia units ambazo zitatumika kuendesha ile mitambo yake. Kwa hiyo tutakapopata transformer ambayo zitakuwa na kilowatt kubwa, kuna wachimbaji, kuna wawekezaji zaidi ya 100 tuseme mialo kule chini. Maana tunaweza kupata wateja roughly kuanzia 100 na kuendelea. Kwa hiyo kwa siku mtu akiwa na uwezo wa kutumia 20,000 tu, ile unit za 20,000 mara 100, yaani maana yake tutaweza kuingizia sekta ya nishati 200,000 kwa siku, manake tukitimes kwa mwezi, kwa tuna uhakika milioni kuanzia milioni 6 hadi 10, ambalo linakuwa ni pato kubwa sana kwa sekta yetu. Kwa hiyo tunamwahidi Mheshimiwa Waziri watufikishie umeme, wateja wapo. Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, wateja wapo, wanasubiria hiyo nishati, kwa sababu kuna wengine walishaanza, kama mmepita kule chini mmeona, hata inarahisisha hata coverage ya muda, kwa sababu yale makalasha ambayo yanatumia umeme mzunguko wake ni rahisi kuliko huu ambao mtu anatumia generator, kwa sababu mota ina yani ndani ya dakika 10 amemaliza, dakika 10 amemaliza. Kwa hiyo baada ya kusaga mizunguko 20 atasaga mizunguko hadi 100. Na noise pollution kitu kingine, makalasha ya umeme na makalasha ya mashine yana tofauti. Kalasha ya mashine ni silent, hata kama ina utasikia ni kwa tuta solve hata environmental issues, tunasema noise pollution. Kwa kwenye swala la nishati itakapokuja, na pia itaongeza ajira, kwa sababu kuna expert wengi wataajiriwa kwenye yale maeneo. Kwa mfano wale electricians ambao watakuwa ni standby technician kwa ajili ya kufanya troubleshooting kwenye zile mashine. Lakini sasa hivi hawana mahali wanaweza wakafanya kazi. VETA tunajenga Nyang'hwale wanajenga VETA, tunachukulia mfano. Tunategemea kuona watu wengi wanakwenda kujifunza ufundi umeme. Wakimaliza ule ufundi umeme, ajira ziko wapi? Kwa hiyo itakapofika swala la nishati ya umeme imefika, tutaongeza ajira hasa kwa watu wenye sekta ya nini? Ya umeme. Kwa hiyo tunampongeza mheshimiwa na tunamuomba Isonda, tuko tayari na tumejipanga kuupokea huo umeme ambao utatufikia.